Uhabari gani mwana KOTV, kama ni mara yako ya kwanza tafadhali subscribe na turn on notification. Godbless EJ Lema kupitia mtandao wa Twitter amezungumzia kwa ufupi kuhusu sakata la ACT Wazalendo ambapo mgombea wa kiti cha urais kupitia ACT Wazalendo Luhaga Mpina kuzuiliwa au kubatilishwa na inatakiwa apatikane mgombea mwingine katika kiti hicho cha urais. Nataka nisome kile ambacho ameandika Godbless Lema katika mtandao wa Twitter. Msingi mkuu wa upinzani sio kuomba ruhusa ya kugombea, bali ni kusimama imara pale ambapo mfumo mzima unaharibu uchaguzi kabla hata ya kura kupigwa. ACT Wazalendo wameamua kutetea karatasi au fomu wakati taifa linahitaji kutetea misingi ya uchaguzi huru na haki. Mnajua vizuri kuwa mapambano ya haya siyo biashara ya tax free, bali ni gharama ya damu na jasho la Watanzania wote. Kagueni nyumba yenu vizuri, msije mkageuka chama cha kupiga mihuri ya kisheria badala ya kusimama kwenye msingi wa mabadiliko. Mwisho wa kunukuu hichi ambacho ameandika Godbless Lema katika mtandao wa Twitter baada ya taarifa kwa umma kutoka katika chama cha ACT Wazalendo ikimwandikia msajili wa vyama vya kisiasa na asasi za kiraia kwamba katazo hilo haliko kwa mujibu wa kisheria. Lakini Luhaga Mpina siku ya leo amezuiliwa kurejesha fomu hiyo, na alipofika katika ofisi za msajili basi amezuiliwa na askari ambao walikuwa getini. Una maoni gani kama Mwanakeo TV? Ningependa kuona maoni yako katika eneo la comment section hapo, ukituambia nini mtazamo wako kwa hichi ambacho kinaendelea katika uwanja wa kisiasa wa Tanzania katika chama cha ACT Wazalendo, mgombea wao wa urais kuzuiliwa kuendelea na kinyang'anyiro hicho kupitia ACT. Lakini pia ningependa utoe maoni kwa hichi ambacho ameandika Godbless EJ Lema. Je, ni sahihi au la? Jina langu Dio KTV, tukutane wakati ujao katika ulimwengu wa siasa. Bye bye.